Bado tunaendelea kupata kuhusiana na swala zima la siku ya leo, ni siku ya Eid al-Adha ambayo mchinja nakutana na ndugu yangu hapa. Assalamu alaykum warahmatullahi. Alhamdulillah. Naam, Kheri.
Habari zetu.
Jina lako nani?
Ali Juma Ibn Isa Mzee.
Shukran. Sheikh Maalim Isa, una nini cha kuambia katika siku hii ya leo, siku ya Eid al-Adha?
Ni miongoni mwa masiku matukufu, masiku ambayo kwa sisi Waislamu ni katika shaairi ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Kwa hiyo ni masiku ambayo si masiku ya kumaasi Mwenyezi Mungu, ni masiku ya kufanya dhikri, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, ni masiku ya kula vizuri, kuvaa vizuri. Naam.
Kwa hiyo kula vizuri, kuvaa vizuri. Sasa labda Maalim, kinacholiwa, kinachovaliwa, kinachonywewa ni nini?
Kiasili Waislamu si watu wa kuambiwa nini chakula nini cha kuvaa, kwa sababu kula vizuri ni asili yao, kuvaa vizuri ni asili yao. Wao Waislamu ukiambia swala la kula wanajua kipi kinacho, kwa sababu wanajua kipi cha halali, kipi cha haramu. Kwa vizuri Waislamu wanavijua.
Kwa munasaba ya kwamba kuna kauli inasema ikifika kipindi cha mwezi wa Ramadhani huwa mabaa yanafungwa, na ikifika siku ya Idi labda kama ile Idi ya Eid al-Fitr huwa watu sasa mabaa ndo wanafunguliwa. Kwa hiyo kwa munasaba wa kusema kwamba Waislamu ndio wanywaji wazuri na Waislamu ndio wanaofanya vitu vya ovyo, kwa maana ya kwenda mabichi, kwenda we, kauli hii kweli kama shekhe unaisemaje kauli hii?
Ukienda haraka haraka unaweza ukakurupuka na wewe ukathibitisha kwamba hilo ni kweli, lakini kama ni mtu ambaye unafanya research na unafanya tafiti, nitakupa tafiti ndogo tu. Kama Waislamu kweli ndio wenye kuasisi mambo haya, fanya research, mabaa yote haya wanamiliki Waislamu. Utakuta wenye kumiliki mabaa haya ni Wachaga kutoka Moshi, ni Wachaga watu kutoka Arusha, watu kutoka Bukoba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapandikizwa katika miji ya Waislamu kuja kuwachafua Waislamu. Lakini kwa sisi na sisi Waislamu tumeingia katika athari hiyo, kwa sababu tumeuacha Uislamu wetu, tunajikuta sisi na vizazi vyetu vinadumbukia, lakini hasa mambo haya yanapandikizwa katika miji ya Waislamu.
Aha. Basi elewa kwamba maasi yote yanapandikizwa. Ewe Muislamu, jitambue, jua namna gani ya kusherekea, jua namna gani ya kuvaa na jua namna gani unachokula. Shekhe, labda niseme tu, mnyama vipi amechinjika?
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Allah afanye wepesi.
amina inshallah.
Kila la khair.
Shukran, shukran, jazakallah khair.
Shukran inshallah. Khair khair. Naam, bado naendelea kupata maoni tofauti tofauti ya watu ambao wana michango yao, na ni neno la Tandika Davis Corner. Endelea kuwa na mimi.